Karibu Kitunda Online TV katika chaneli yetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Leo nimekutana na mwananchi anaitwa Eric Chimbasana, ni mkazi wa Tutuo, lakini nilikuwa najaribu kuzungumza naye, anazungumzia vipi maendeleo ya nchi ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Fatana na mimi moja kwa moja uone anachozungumza. Karibu sana katika chaneli yetu.
Kwanza kabisa nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu mpendwa mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa uongozi alionao katika nchi ya Tanzania. Ametupambania kutupa Watanzania miradi mingi, ukianzia afya, maji, barabara, miundombinu ambazo zimetuletea mafanikio na maendeleo makubwa katika nchi yetu, mikoa, vijiji. Hilo lazima nimshukuru sana sana Mheshimiwa Rais wangu Mama Samia. Lakini haya yote yametokana na uwezo alionao mama katika nchi yetu ya Tanzania. Kwanza amekuwa ni mtu mwenye huruma, kipenzi cha watu, ambaye ameguswa na Watanzania kupunguza shida katika nchi yetu ya Tanzania. Hasa ukiangalia sasa hivi maji kutoka ziwani Mwanza kuja mkoa wa Tabora, wilaya zake zote za mkoa wa Tabora yameanza tumeanza kupata huduma. Hilo lazima nimshukuru. Ukienda upande wa vituo vya afya katika mikoa, mkoa wetu wa Tabora, wilaya Sikonge, zahanati zilivyotengenezwa na huduma zinavyoendelea, yote tunakuwa tunashukuru sana kulingana na uongozi bora ambao mama amesimamia, anatupambania mama yetu mpendwa kwenda hapa na hapa, halali mama yetu, na tunazidi sana kumwombea mama yetu aendelee kuwa na moyo huo wa kutupenda sisi wa Tanzania. Lakini sasa tunamwahidi sisi wakazi wa wilaya Sikonge 2025 uchaguzi, kura zote zitakuwa ni kura ambazo tutampa, kwa sababu tumeona anavyotupigania na anavyotulinda. Tunamshukuru vile vile Mheshimiwa mbunge wetu Joseph Kakunda kwa jitihada alizokuwa nazo akishirikiana na viongozi wa wilaya, hasa kuleta mabadiliko katika uongozi wake ambao ulikuwa hapa wilaya Sikonge. Ametuletea shule mbalimbali. Mheshimiwa Kakunda tunamshukuru sana. Kwa kweli ni mpiganaji na tunamuombea sana kwa sababu amekuwa bega kwa bega kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hilo lazima tumshukuru. Nashukuru hata hawa waandishi wetu wa habari ambao wanakwenda kila maeneo vijijini, kitu ambacho tulikuwa hatuwezi kupata waandishi wa habari kama hawa ambao tusingepata fursa ya kuweza tukatoa kero zetu na kumshukuru mama yetu, rais wetu mpendwa Mama Samia.
Nimekutana na Mheshimiwa diwani wa kata ya Kiloli. Mheshimiwa, habari yako?
Nzuri, ni nzuri.
Habari ya Kiloli?
Nashukuru Mwenyezi Mungu, tunaendelea vizuri.
Ndio, mnaendelea vizuri.
Ndio.
Lakini mheshimiwa, nimefurahi sana kukutana na wewe. Unazungumziaje maendeleo katika kata yako ya Kiloli katika miaka hii mitatu ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan? Maendeleo, unaweza ukazungumziaje maendeleo ya kata yako?
Kimsingi namshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, pamoja na Mheshimiwa mbunge wa jimbo letu la Sikonge kwa kazi nzuri wanazoendelea kuzifanya kwenye wilaya yetu pamoja na taifa kwa ujumla. Kiukweli nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitasema mafanikio yaliyopo kwa sasa. Mimi kama diwani kata ya Kiloli sijajutia kabisa kuwa diwani. Kuna fedha nyingi nimepokea kutoka halmashauri yetu ya wilaya ya Sikonge, fedha ambazo sasa zimeenda kuleta mafanikio kwenye maeneo yetu ya barabara, zahanati, kwa upande wa elimu. Kimsingi namshukuru sana. Fedha zilizokuja, jumla ya fedha zilizokuja ni zaidi ya shilingi milioni 868, fedha ambazo zimetekeleza kwa nyanja tofauti tofauti. Elimu kwa maana ya shule za misingi, madarasa yako ya kutosha. Kwa maana ya shule ya sekondari, madarasa yapo ya kutosha, lakini barabara, zahanati, Nyumba za walimu. Kimsingi namshukuru sana Mheshimiwa Rais pamoja na Mheshimiwa mbunge kwa kazi nzuri wanazoendelea kuzifanya.
Unawaambiaje kuhusiana na maendeleo hayo yaliyokuja kwa kasi? Kwa kazi kama jinsi ulivyozungumza kwamba kasi imekwenda kwa kasi, unazungumzia, unawapa maoni gani madiwani wengine?
Kwa kweli sisi kama wawakilishi wa wananchi kimsingi tunaendelea kupambana kwa ajili ya wananchi na kuhakikisha tunapeleka maendeleo kwa kasi kwa wananchi ili sasa tuweze kupata impact kubwa endapo itafikia 60% ya miradi ambayo tunayoitekeleza kwa sasa. Nafikiri wananchi wote wataona namna gani kwamba kazi imefanyika, na hivyo kumpa credit Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mpaka ifikapo 2025 mpaka 30 tutaendelea kumuunga mkono kwa asilimia hizo ambazo sasa zinaenda kuonekana kwa wananchi ambao tunaowaongoza.